Ninasema asante kwa ajili ya muda huu. Asante aliyekuwa mahali hapa, hata asiyekuwa viwanja hivi. Kristo kamguse aweze kukutolea wewe Yesu, maana wewe Yesu ndio uzima, maana wewe Yesu ndio unayeweza. Hakuna jina lingine linaloweza bali Kristo peke yako unayeweza. Ninakabidhi kipindi hiki mikononi mwako, hakuna jina lingine. Wafilipi 2:9-11. Kristo kajidhihirishe mwenyewe, hakuna mwingine anayeweza. Ninakabidhi kipindi hiki mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Karibu Gombo.
Haleluya. Hata niimbe mwenyewe nitaimba tu. Haleluya. Wadada hamna nini? Jamani vigelegele basi kwa ajili ya Gombo.
Neno la Mungu ndio kiongozi. Mtu aliyeokoka, neno la Mungu ndio linatuongoza.
Kwa njia hiyo ya neno wapendwa, Yesu alimshinda shetani nyikani. Kwa njia hiyo ya neno wapendwa, Yesu alimshinda shetani nyikani. Mbegu weka neno mioyoni mwenu, shetani haogopi aliye aogopa aliye na neno, ndugu zangu, huyo shetani
Asiyeruka mwambie wewe unanichelewesha. Ruka ruka namna hii, changamuka changamuka namna hii. Haleluya. Yaani ukiona mwenzako harukiruki basi ujue kuna shida. Fanya namna hii. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Lakini jibu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa kwa maana hiyo, ninapokuambia ruka ruka hivi, maana yake unafungua moyo wako. Haleluya. Ili mhubiri akifika pale juu, mara jana umesema hili jukwaa la makuhani. Unajua watakuja wanatembea chini. Kwa upokee kitu. Amen. Sema amen. Sema amen. Tukiwa na njaa na kiu. Hakika Baba wewe ni Mungu wetu ambaye unaona yale ambaye kwa ajili ya kwenda kuharibu mipango yake, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai, na mkabidhi mikononi mwako anapoenda kulihudumu neno lako jioni ya leo. Mwokozi wetu, kibali kikapatikane na ushindi ukapatikane sawasawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai, na wote tukaseme amen. Mwambie jirani yako changamka. Mwambie changamka. Mwambie changamka. Mwambie changamka, chakula kinakuja. Mwambie chakula kinakuja. Haleluya, haleluya.
Shalom, shalom. Haleluya. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe juu ya nafsi yako, roho yako na mwili wako. Kipekee ninamshukuru Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama katika madhabahu hii. Kristo ameweka neno lake ndani yangu kwa ajili yako na kwa ajili ya jirani yako. Ninakupongeza wewe ambaye umejiongea kuja mahali hapa, na ninaamini kabisa fikra na mawazo yako yatamtii Kristo. Haleluya. Namshukuru ubavu wangu, kipenzi changu ambaye amenitangulia hapa, Dr. Anne Alista ambaye Bwana alinipa. Haleluya. Nashukuru pia kwa kuhani wa mahali hapa kwa kunipa kibali cha kuwepo hapa, Mtumishi Julius Wilson na kituo kizima cha Gombo Gambus. Na nimemshangaa mchungaji Hekima alipokuwa anatamka maneno kama aliniona nashuka kule chini na kuja. Akasema anakuja huko, na kweli nikawa natokea huko, lakini nawapongeza wale kuja kumpokea Bwana Yesu, sio mimi. Haleluya. Haleluya. Karibu sana, unaweza kuketi tukapata kushiriki kile chakula ambacho Bwana ametuandalia. Haleluya. Kuhani wa kifalme ALLISTER ALBANO sio neno geni katika Biblia yako, imeeleza kuwa wote sisi ni makuhani. Ukiangalia katika Ufunuo sura ile ya 5, wasio wakasema haya majina mapya, maanake watumishi siku hizi tumekuwa wengi wa ajabu ajabu. Wa Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 hadi ule wa 10 utaona maelezo pale. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya. Wiki hii tangu imeanza mkutano mlikuwa mnapokea yale mashamsham. Sasa amekuja mtu wa tofauti, kwa hiyo sijui, siwezi kumpangia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi nitakwenda kile ambacho Yesu ameweka ndani yangu, kama mtumishi wa Mungu alivyosema jana Lucas Ndoshi mwinjilisti kwamba huku juu ni kwa makuhani, lakini sasa mimi niko flexible. Kwa hiyo usishangae kuna wakati naweza nikashuka nikapanda, niko hivyo vile Mungu alivyoniweka. Haleluya. Niite ALLISTER ALBANO. Yesu Kristo ameniokoa, ananipenda na anakupenda wewe. Haleluya. Shalom Tanzania. Shalom Israel. Shalom Africa. Amani kwa Afrika, amani Tanzania, amani Israel. Haleluya. Sura ile ya 14 nataka tusome pale mstari wa 11, alafu nitaruka nitaenda tena mstari mwingine mpaka wa 15 na kwenda taratibu. Sikia kwanza sura ya mstari wa 11.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Haleluya. Naruka tena mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. 14. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mwambie jirani yako utanyamaza kimya. Haleluya. Israeli waendelee mbele. Nitasoma na kitabu cha Warumi. Haleluya. Naomba Yesu aniwezeshe hicho. Alafu nitaenda kadri nitakapokwenda. Nitakapoanza ile wanasema kutiririka, nitiririke tu. Warumi sura ile ya 13. Ukipata nafasi isome yote, lakini mimi nitasoma mistari kadhaa kadri Yesu atakavyoniwezesha. Gombo gambusi ni neno, kwa hiyo mimi nasema katika neno. Kila mtu naitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema na utapata sifa kwake. Haleluya. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa maana ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, asalie hofu hofu, asalie heshima heshima. Haleluya. Mstari wa 8, msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yote inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani yako na halimfanyii jirani yako neno baya, bali pendo ndilo utimilifu wa sheria. Mstari ule wa 10 nimemalizia hapo. Haleluya. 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 Watu wengi katika serikali hii ya Tanzania tangu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka hii ambayo iko leo, Watanzania wamekuwa kama wana wa Israeli, are complainers, ni watu wa kulalamika tu. Na hata leo wanalalamika kwa ajili ya uongozi ulio katika system. Nami niko kinyume nao kwa jina la Yesu. Hatupasi kumlalamikia Magufuli kwa chochote. Tunachopaswa ni kusoma katika zinavu yetu na kuomba na kukaa katika kweli. Wapendwa, nilisimama katika madhabahu hii na mshukuru Mungu kwamba nayafahamu mataifa karibu yote duniani. Nimeshirikiana nao katika hali zote. Hakuna na hakutatokea taifa zuri kama Tanzania. Hakuna na hakutatokea taifa lenye amani na ustawi kama Tanzania. Hakuna na haitatokea katika hata Afrika taifa lenye system nzuri ya uongozi kama Tanzania.
Amen.
Shida ni kulalamika kwetu kila leo. Na mimi nikiwa tangu mdogo niliwahi kumwambia baba yangu, nchi yangu hii Tanzania sio maskini, na mimi sio maskini. Nikiwa bado nasoma shule ya msingi tayari nilikuwa nafanya biashara na nilikuwa na pesa, na niliweza kufanya kila kitu bila kumtegemea baba yangu wala mama yangu. Nikiwa sekondari nilikuwa nafanya biashara za kimataifa ndani na nje ya nchi hii, za halali na mataifa ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa katika kitabu cha Warumi anasema kwamba mwenye kustahili kodi atoe kodi na kustahili ushuru apewe ushuru wake. We need the change. Tunahitaji mabadiliko. Lakini tunachotakiwa ni kutii maelekezo na uongozi ambao uko mbele yetu. Ni kweli kwamba tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka huyu aliyoko, wote hao ni wanadamu, na mimi nilisimama hapa pia ni mwanadamu. So nobody is perfect. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, yapo mapungufu kweli. Lakini tuache kulalamika na kulialia.
Biblia inatuambia asiyefanya kazi na asile. Leo hutaki kufanya kazi, unataka kukaa kwenye pool, unataka kuendesha hama, hutaki kufanya kazi, unabaki kusifia mafanikio wengine, lakini ya kwako wewe hutaki kujiletea. Na kama nchi ni maskini, amekuja Mwarabu amekuwa tajiri, Bakhresa, amekuja Muhindi akina Manji wamekuwa matajiri, tuko hapa hapa. Na leo wanakuja Wachina akina Zhao Hongqing wanakuwa matajiri, tuko hapa hapa, alafu unaniambia nchi ni maskini. Kwa jina la Yesu aliye hai, sihubiri siasa, nazungumza kile Yesu alichonituma, ya kwamba there is no country like Tanzania. Hakuna nchi nzuri kama Tanzania ambayo hali ya hewa yake ni nzuri inayokufanya biashara yote utaishi, utafanikiwa. Bakhresa anauza mandazi na anauza mpaka nani, mnaita nini ile wakina mama mnaongea mboga, nyanya, anaunga pia, anauza tui la nazi na anafanikiwa, anauza mpaka chapati. Mmekaa hapa hapa mnasema si maskini. Hakuna serikali yoyote duniani inayokupa uhuru wa kufanya shughuli zako kama Tanzania. Hakuna. Nyinyi ambao mnasema hamjatembea, hakuna. Leo Yesu anisaidie nisome hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Sura ya 9 mstari wa 20 hadi 22. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. 21, akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Sawa. Akalewa Nuhu mtumishi wa Mungu, akawa uchi. Athari za ulevi ni hiyo mojawapo, kukaa uchi. Na kilichotokea akamlaani Kanaani, mstari ule wa 24. Na Nuhu akalivuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Umeona? Akamlaani mtoto wake, kosa kafanya baba, mtoto kapewa laana. Baba alilewa,